Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na Salama hapa bana. Tunataka tuongee issue moja hivi ya mapenzi kuisha na mapenzi ya watu wanaokuwa ving'ang'anizi. Mtu mapenzi yameisha lakini bado anang'ang'ania sana. Kama ilivyo kule kwa Khadija. Salama, vipi bwana, hali yako?
Poa.
Kuna hili jambo naliona kwenye jamii yetu kama alipo sawa, kuna hili mapenzi kung'ang'ania, ili kwamba unang'ang'ania ili mtu naye siku moja aje kupende, aje kukumbuka.
Unakuwa unafeli sababu mapenzi hayalazimishwi. Na asikwambie mtu, hakuna kitu kinachouma, sio mwanamke au mwanaume. Hakijua sasa ndo unang'ang'ania. Utateseka wewe. Sasa nini kujipa ugonjwa wa moyo? Flash tu.
Unakuta mtu bado unampenda.
Haka, mimi naomba tu Mungu mwenzangu. Usinifanyie vituko vya kuzidi mno. Vituko vipo sikatai, lakini vingine vinazidi. Unalikuta kwamba janaume lingine ndio kwamba alikutaki. Linaweza likaondoka hata wiki. Upo zako tena umelala. Tena sababu bora mwingine yeye anajielewa atakuachia hata hela. Mwingine ile ndani ya wiki hata mia yake uioni.
Wameshakuchoka hapo.
Vyote vile ni vituko.
Lakini kuna ile kujipa moyo kwamba huyu mtu labda atakuja abadilike baadaye.
Haujabadilike wapi? Yesu tu mwenyewe tukaambiwa anarudi karudi. Si bado hajarudi mpaka leo hapa. Maana tokea kipindi hicho nahisi tokea miaka. Yesu anarudi mpaka leo. Wewe ujifikiri kabisa. Ukae ujiumize moyo. Mimi kusema kweli sikufichi. Mimi mtu kawa ananiuzi sana. Yaani jikubali, jikubali kwa sababu gani? Ziwa la mamako mbona umeliacha? Ushinde kuliacha jitu. Umezaliwa naye. Mtu hujazaliwa naye kabisa umng'ang'anie. Hawa mwanaume au mwanamke wa hivyo kidogo ana akili huyo. Ana upungufu.
Lakini sasa unakuta mtu mmeshafanya mambo mengi, yani kwamba bwana tuna mipango yetu, tumeshapanga mipango mingi, ndio hivyo anaanza kuleta huo usumbufu. Uone kwamba ndio maana labda mtu anakuwa anang'ang'ania.
Mipango gani watu wanajenga magorofa? Wewe. Hey. Yaani muda nakwambia hivi, yani mtangazaji nakwambia hivi, Mimi ninavyokuelewesha watu, mimi nishai kukaa sehemu kwenye mabaraza haya, nilimpeleka ndugu yangu. Mama, unamjua mama mtu mzima kabisa. Watu wake wapo vyuo huko, wengine hadi wameoa. Kajenga na mume wake hadi magorofa. Anataka kutalakiana na mume wake. Sembuse mimi hapa uligombania wewe 2000. Sio kweli.
Ikawaje sasa hiyo mtu anakuambia kabisa watu wamejenga na kujenga.
Jamani, yule mama nakoma nimekaa sana namsikiliza pale. Na kukwambia mimi hapa mwenzenu mnione hivi hivi. Nipo kwa mama ni vipi? Yaani wewe acha mimi hapa jamani mume wangu ni hilo lile baba lenyewe ukiliona. Lijitu zima kabisa ndio haya anataka yanafuata mambo ya soa ya usu mambo ya dunia haya. Baba mtu mzima sikupata mtoto wa miaka 15. Watu wake ni wakubwa kabisa hapo vioni na makazi yao huko. Yule mama yule kama sio kwenye iji ya miaka 60 yule hata na 5 huyo mama. Ila mwenye hela si unajua. Lakini mama kwa mimi nimemchoka. Hata sembuse wewe mimi hapa naing'ang'ania 2000. We tunapanga vitu vingapi? Watu mnapanga vitu vizuri vinaenda hivi kwenye mstari. Hata kujenga mnajenga na mnaachana. Mng'ang'anie mtu.
Kuna ile tumeshaza kama Khadija, ndio maana anang'ang'ania kwamba mimi tumeshaza.
Kuzaa ndio nini? Dunia hii yote akaitwa ajifikie kwenye dunia yote. Kuna kuzaa na kutokuachana. Mama yake na babake wapo wote. Maana vitu vingine jiulize. Maana usiumie sana nafsi, yaani yule anakonda sana na dunia. Usiumie sana nafsi. Jiulize, huyu mama yangu mpaka saa hizi umri huu nimefika. Wapo na baba amezeeka pamoja. Baba yuko wapi? Ukisha kujiuliza hivyo, maisha ya kupijichenga, afu mweke mama yako chini. Mtoto wa kike watu wasema mtoto wa kike na babake, lakini kwa karne hii bora uwe na mama yako. Mkae muongee. Bwana mama hivi na hivi, mimi mwenzako nateseka. Utajua mzazi anakushauri kitu gani. Sasa yule dada jamani atakona na kijiba cha roho. Na nyie wenzangu jamani mnaong'ang'ania wanaume, mtasema mmewazaa nyie ili iweje? Mtapata shida na mtazidi kukonda. Maisha ndo haya haya.
Sasa mtu anajuaje kwamba hapa saizi mapenzi yameisha, inatakiwa niache, yani nikubali kwamba hapa kweli yameisha?
Kumbe hujui mapenzi. Unajui mapenzi au unatania?
Nataka kujua
Mimi naona unatania wewe. Wewe bwana mapenzi yapoje? Ndio kutaki mwanamume tena katoka zake huko na kukwambia mapenzi hapo yanaanza hapo na kupasolia mapenzi kuanza hapo.
kabla kwenye kuisha.
Utaitwa hani wewe. Utaitwa sweet wewe. Hadi jina la mtoto utaitwa baby.
Sasa pale katikati sasa mapenzi yanapoacha kunani kutokunoga. Oya vipi usizingue bwana. Alafu unajua siku hizi unazingua kama nini? Tena nimekuja hoya. Na kati nilikuwa naitwa majina yote hadi vanilla unaitwa. Wewe. Sasa lakini mapenzi yakiisha, oya unajua unazingua sana. Wewe mwenyewe pale lazima utabablesheni bwana, asikwambie mtu. Nishazoea kila siku baby, honey, afu nakuja kuambia oya unazingua. Kwa mimi mtu mzima mwenye akili zangu, mtoto mdogo akili, unajua bwana, watu wengine wanaweza kawa wamezoea lakini akili zao ni ngogeza za kitoto. Hajui kwamba hapa mimi nimechokwa au vipi. Ila mimi kwenye akili yangu najua kabisa hapa haya na wewe tunapoendea hapa kuna kwa eka eka. Kwa hiyo namjua tu, namchola tu. Na kwa nakuchola tu, ndio kama mwanaume nakuchola tu.
Unajua siku yoyote hapa nitaambiwa nitoke. Lakini sasa unakuta mtu mwingine akwambia utoke. Lakini wewe ukiona tu dalili unaona utabaki.
Unaelewa? Kwa sababu si kama vile wewe si unazingua si na nini. Alikuwa anarudi kazini saa 2. Oh, hizo siku atakuja kwanza ataanza saa 2, atakuja saa 4. Saa 4 tena wewe mume wangu mpaka saa hizi, saa 6. Saa 7 mwisho wa siku analala mazima. Jamani msiteseke jamani na mapenzi haya kutaka kuumia. Ili iweje? Unajua kuna vitu vingine vikiendea, jua nimeachwa. Jikubali bwana.
Ndio watu wanaogopa kwamba usingomaza, nitakuwa singomaza au labda mimi
Mungu akikujalia mwanao kama atakuwa tu, afu asikwambie mtu. Hakuna kitu kizuri kama Mungu atakupa baraka ukiwa na mwanao. Yaani ukiwa na mtoto, yaani sikufichi ukosi hata 100 ya kutokula na mwanao, utapata tu 100 yako na utakula na mwanao. Yaani unaweza kwa baba hata akupe hata shilingi 100 na mwanao atasoma, atafanya kila kitu. Yaani asikwambie mtu, msijikatishe tamaa. Mbona fresh tu namlea mwanao?
Watu wanang'ang'ania kwenye mapenzi mpaka wanauana au wanauawa.
Mbona unauliwa kila siku wanawake? Mwingine kachimbiwa shimo kafikiwa mzima mzima, mwingine anachomwa visu, mwingine risasi. Ya nini sasa hayo? Mimi mwenzangu siwezi. Jamani tusijisahau jamani kwenye mapenzi. Mwisho wa siku tutakuja kujikuta sisi ni hatunaga ya akili, tunakufa kila siku kwa vifo vingine. Oh, Mungu kapanga, kumbe sio Mungu kapanga, shetani kaingilia kati.
Okay. Kwa tunafanyaje sasa sisi kama ndo kizazi cha sasa ambacho kimekuwa kikichanganyikiwa kweli na mapenzi, kinaona chenyewe kikipenda kimependa, kina haki miliki?
Wajinga hao. Jikubalini bwana. Msipende kuna niki ya mtu nyinyi mjishushe nyinyi, tumjishushe nyinyi. Kama wanawake wengine bado wanajishusha na kwambia kila wanaimuona naye wana nani, wanapenda kuongea, kufanyaje, sio vizuri. Yaani sasa hivi wajikaze bwana. Mapenzi ni kitu cha kawaida sana. Yaani kujifikia tu kwenye maisha kwamba mimi nilinyonya ziwa la mama yangu nikaacha. Nilikuwa nanyweshwa uji mimi kama mtoto vile mchanga. Leo nanyweshwa.
Hapana.
Maana mpaka unajikuta unapika mwenyewe lakini hujaanzia kwenye kupika unajua. Ulianzia kubebwa wewe, yani kama mtoto mchanga unafanywa hivi unafanywa hivi. Sasa ya nini kung'ang'ania mtu kwenye hii dunia muumie? Mimi siwezi mwenzangu.
Sasa unaona kama kuna vitu mmechoma pale, mke mwenzako atakuja faidi labda.
Hata haijalishi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, watu hawajui kwenye hii dunia hii usijikatie tamaa. Wengi wengi tunajikatiaga tamaa kwamba nikitoka hapa nilipochuma hapa nikienda kule naanzaje? Ila unajua usipojikatia tamaa uwezi kupata maisha wakati huu Mungu alivyokupangia. Unaweza kuja kupata maisha una miaka 40 au 50 na unajenga. Yote kutokufanyaje? Kujikatia tamaa. Sasa tulio wengi tunajikatia tamaa. Mimi na miaka 23 saizi au mimi na miaka 25 saizi. Maisha ndo saizi inabidi niyafanye. Nimefanya na mume wangu, tumejenga chumba chetu kimoja. Nikiondoka naanzia wapi? Usijiwekee mimi naanzia wapi. Wewe kaa kwamba mimi Mungu naondoka hapa. Wewe ndio wakunisimamia mimi. Nitajua nitachanga changa 50 maisha yangu yataendelea. Yaani wengi kinachotufelisha ni hicho tu.
Kwamba unaona haiwezekani kabisa, unaona kama dunia ndio imefika mwisho kiacha.
Ndio inavyokuaga, sikwambie mtu. Yaani utakuta Mungu wangu, tumeanza kujenga msingi. Ya nini? Na afu unajua kitu kimoja ukimwachia Mungu kwamba Mungu fanya unachojua wewe, asikwambie mtu. Yule kama alikufanyia hivi mambo kuondoka mwenyewe, uliondoka kwa mauzi, Mungu waga muendeleshaji ubaya unaonekana hapa duniani. Unajua aendelee yule. Ile nyumba inaweza kabomoka chumba kimoja kimoja au akaiuza. Yaani pogo hivyo. Tujikubalini jamani kwenye mapenzi. Tunaumizwa sana ndo nini?
Yaani mimi nawashangaga sana, utakuta mtu anakuambia mfano hivi uende klabu sasa, mama yangu ndio utacheka mpaka ufe. Hivyo vidada vilivyochanganyikiwa. Kitu ambacho kimekaa. Anakunywa bia vizuri, anakunywa bia vizuri, anaanza nini unalia? Kumbe pale anachokilia bwana wake Asumani kamuache. Unakaa unamlilia.
Kuna ile sasa kujitoaga akili ile kwamba ukishachika labda mmeshaachana na mpenzi wako unaona unaenda kuonyeshea sasa, unakuta kila mwanaume unaona pita na yale inakuwa nayo ni mapenzi au nini?
Ah, ile akili mbovu mwenzangu ile. Ile akili mbovu kwa sababu gani? Ujikumkomeshi yule unajikomesha wewe. Kwa sababu kile unaopita naye unajua kuna ile kitu kwamba bwana ila asikwambie mtu akili mbovu ipo. Ila hakuna kitu kinachouma kama stress ya mapenzi. Kwa sababu ndio ushaachwa hapo muda huo. Umeelewa? Ndio usharudi nyumbani sasa. Hata yule alikopa kutokozaga mwaka majuzi. Unajikuta kija tu, oya vipi, unampa namba. Sasa ukimpa namba kinachotokea? Oye basi twende zetu, twende hapo nani? Hapo Kanunu basi tukashtue. Mnaenda. Anakuja mwingine, twende hapo safari, mnaenda. Kwa hiyo unajikomoa wewe, umkomoe yule.
Hapo unajiona ndo bingwa sasa.
Ndio inavyokuaga.
Okay, kwa hiyo tunamalizaje hapa?
Mimi wenzangu tunachomaliza niwaambie tu, msipate akili za yule dada chizi yule Khadija. Kwa sababu yule dada kidogo akili zake zimepungukiwa.
Watu wanasema wanaume siku hizi adimu bwana, ukipendwa usikubali kuachika, ng'ang'ania.
Hamna lolote inahusiana nini? Unaweza sasa hivi kwanza tupo watu wapo wengi tu wanaoishi kivyao vyao. Na afu wanaume wapo wengi tu kwenda kuspendi naye kwa siku moja. Wewe ukitaka kwenda kuspendi mwanaume unaenda tu club pale. Ukiona hela yako nyumbani, utake hata hela yule mwanaume. Unaenda nao nyumbani unalala. Sisi wanawake tunavumilia hata mwezi, hata miezi miwili mwanamke unavumilia.
Tumezidiwa.
Ah, wewe mwanamke hivyo wewe ni kahaba. Ila mwanamke ambaye kabisa unasema mimi jamani natembea na mwanaume huyu ti, hata miezi mitatu unapiga.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea.